Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Shigongo.
Nataka kumtaarifa Mheshimiwa Mbunge Eric Shigongo kwamba amesema tuliingia uchumi wa kati lakini tena tumerudi tulikokuwa. Nataka kumtaarifu ni kwamba kilichotuingiza uchumi wa kati tumekiacha, ndiyo maana tumerudi tulikokuwa. Hii ni kwa sababu ya kukosa dira ya taifa na maono ya taifa.
Mheshimiwa Shigongo, taarifa hiyo unaipokea?
Naweka sawa hii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee au nikae kwanza?
Akae kwanza.
Mheshimiwa Waziri, ulikuwa unasemaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niweke kumbukumbu sawa kwamba hatujarudi tulikokuwa. Hii naomba isikike vizuri sana. Tulitoka uchumi wa chini tukaenda uchumi wa kati, tukaenda uchumi wa kati wa chini. Hatujawahi kurudi uchumi wa chini. Nchi yetu bado iko middle income. Tunachokiongelea ni ukuaji peke yake. Yaani hizi terminology za kiuchumi ni vizuri sana kuzisogelea kwa utaratibu. Kuna tofauti sana kati ya level of income ya nchi na growth rate. Kwa sasa hivi ambacho kimeathiriwa na COVID pamoja na vitu vingine vyote ni growth rate tu, na yenyewe ni trend zinazobadilika kama mfumuko unavyobadilika. Kwa hiyo kilichobadilika, tulishafika 7% tukashuka mpaka 4% ya ukuaji wa uchumi, ile ya annual growth rate zile. Na tangia tushuke mpaka 4%, sasa hivi tumeshapanda kutoka hiyo 4% tumeshaenda 4.9%, na takwimu hizi zinazokamilika hizi za 2021 likely ukichukua quarters ambazo zimeshajumlishwa, ukijumlisha wastani unaenda kwenye 5, na 20 na 22 wastani unaotarajiwa ni 5.2.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa maana hiyo hata wenzetu wa Benki ya Dunia juzi walisema huenda tukaenda hata 5.5.
Kuhusu utaratibu.
Rate ambazo na hivi ambavyo tunategemea kuwekeza pakubwa sana kwenye bajeti inayokuja kwenye sekta za uzalishaji, tunategemea tutaenda kwenye hiyo 7.
Taratibu. Kuhusu utaratibu.
Kwa hiyo hatuongelei level of income, tunaongelea growth.
Umeeleweka, asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Shigongo, naomba umalizie.
Utaratibu.
Kuhusu taratibu, mheshimiwa. Taratibu.
Huku.
Mheshimiwa
Hadi kakaa chini.
Mwenyekiti, naomba niendelee, na kama siendelei naomba muda wangu uhifadhi kwenye friji.
Mheshimiwa Shigongo, naomba usubiri kuhusu utaratibu, msiwe mnahama nafasi. Mimi naangalia sauti yako huku, kumbe huko huko. Mheshimiwa, kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu uko naenda kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, uko na watafakari sauti kabla hujaniona, lakini nimesimama kuhusu utaratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni kawaida ambayo inaenda kinyume na kanuni zetu. Kwanza tunatakiwa tunapotoa taarifa isizidi dakika 2. Lakini Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akisimama anahutubia zaidi ya dakika 2, kinyume kabisa na taratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hii imeshawahi kutolea angalizo na Mheshimiwa Spika hapo baada ya kuombewa mwongozo. Kwa naomba tu observe kanuni zetu. Kama waziri umeshindwa kuvumilia uje kujibu mwishoni, basi ukisimama ujihakikishe unajiconfine ndani ya dakika 2, unatoa hiyo utaratibu wako, alafu watu taarifa yako watu wanaendelea. Sio unaanza kuhutubia na kujibu kabla ya muda wenyewe husika.
Mheshimiwa Esther, tumepokea kuhusu utaratibu na naamini wenyewe wamesikia, na kwa vile ishatolewa mwongozo basi tunaomba wajirekebishe.